Chini yake. Kwa hiyo na uhakika ni pengo ndio, lakini ni pengo ambalo yeye alitengeneza vile vile watu ambao wanaweza kuja kuendeleza yale mazuri aliyofanya.
Tumekuwa na Ruge kwa zaidi ya miaka 20 ya Clouds, lakini naamini pia hata nyuma wakati mnapiga disco. Unaweza ukamzungumzia kwa wakati ule ilikuwaje mpaka ukaanza kufanya naye kazi na ni mtu wa design gani?
Okay, mi vision ya miaka mingi ilikuwa vision ya kutengeneza wigo mkubwa sana unaohusiana na entertainment. Kwa hiyo wakati tumeanza kwenye masuala ya madisco miaka 30 iliyopita nazungumzia. Kwa hiyo tumekuwa on and off sana, yeye akiwa anasoma, akirudi tuko pamoja, akiendelea kusoma mimi naendelea na kupiga mpaka hapo tulipokuja kuanza kufungua vyombo vya habari. Kwa hiyo ni miaka mingi tumekuwa pamoja.
Pole sana.
Shukrani, pole sana. Kuna wengine?
Pengine mara ya mwisho kuzungumza naye mlizungumza kitu gani?
Nafikiria kama nilivyorudia kusema toka mwanzo kwamba siku zote mazungumzo yetu sisi ni katika kuempower vijana, na muda wote mazungumzo ni na how tunavyoweza kufungua njia nyingine, kitu gani kingine kipya cha kuweza kusaidia vijana. Kwa hiyo nafikiria yeye msisitizo wake kila siku, Fiesta inaendaje, mambo yanakwendaje. Kwa hiyo ni mtu ambaye hata yuko kitandani lakini anafuatilia TV, mbona hiki kipindi hakijaenda hivi, mbona hiki kipindi kiko hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye kazi ilikuwa ni muhimu kwake kuliko chochote. Jamani, naomba niwashukuru sana. Asante sana.